Kristo Yesu na asifiwe. Unayemsikiliza ni mimi rafiki yako mpendwa Mwalimu Lamson Imani. Ninakuletea mkate wa siku ya leo, na mkate wetu unaenda kwa kichwa kinasema, najua nyamazeni, najua nyamazeni. Hizi habari tunazipata kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili na ule mstari wa 5, lakini ukiweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7 pale waweza kuzipata habari hizi zote kwa pamoja kwa uzuri zaidi. Anasema, basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Naam, najua, nyamazeni. Hizi ni habari za Elisha na Eliya na wana wale wa manabii. Elisha alikuwa ni mtumishi chini ya nabii Eliya. Waliweza kuishi kwa muda mrefu na Elisha akiwa anaendelea kujifunza kwa Eliya jinsi ya kufanya huduma ya unabii. Baadaye ikafika majira ya Mungu akitaka amtwae Eliya ili Eliya aondoke. Baadaye Elisha akawa amegundua hilo kwamba Eliya anataka kuondoka. Basi walikuwa maeneo ya Gilgali. Eliya akamwambia Elisha, baki mahali hapa, nataka niende Betheli, nitakukuta. Elisha akasema, sibaki, ninaenda na wewe. Wana wa manabii wa maeneo ya Gilgali wakamwambia Elisha, unajua kwamba bwana wako atatwaliwa, ataenda kwa Mungu na hatakuwa bwana wako tena? Elisha anawapa jibu moja, anasema ninajua, nyamazeni, ninajua, hivyo fungeni midomo yenu. Huyo ni Elisha anawaambia hivyo wana wa manabii. Na Elisha hajaongea tu hivyo maeneo ya Gilgali. Walivyoenda Betheli waliambiwa hivyo hivyo, akawaambia najua nyamazeni. Walivyoenda maeneo ya Yeriko hivyo hivyo, akasema najua nyamazeni. Na mpaka wakaenda maeneo ya Yordani, wakavuka mto Yordani. Pale Eliya anachukua koti anapiga ule mto Yordani, wanavuka. Bado Elisha ameng'ang'ania, anaenda na Eliya mpaka apate kile ambacho amekusudia. Baadaye Eliya anamwambia Elisha kwamba sasa umevumilia vya kutosha, nimekukimbia, nimeshindwa, basi omba lolote ulitakalo nami nitakupatia. Elisha akaomba maradufu ya roho ya Eliya ya unabii iwe juu yake. Eliya akamwambia, umeomba jambo gumu, lakini kama utaniona ninavyotoka na kupaa kuondoka, basi utapata hicho ulichokiomba. Sasa unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ilimgharimu Elisha kupata kile ambacho alikuwa amekikusudia akipate. Unaweza kuona mazingira ambayo aliyapitia. Wana wa manabii, watumishi wa Mungu walimkatisha tamaa kwamba haiwezekani huyo mtu anaondoka. Lakini tusiende mbali, Eliya mwenyewe baba yake wa kiroho ambaye anamkusudia ampatie hiyo ahadi, ambaye anamtegemea, amekaa naye muda mrefu, naye anamkatisha tamaa, anasema baki hapa, nitakukuta, nataka niende maeneo ya Yeriko, huko Betheli na Yordani. Lakini bado Elisha alikuwa ameng'ang'ania. Sasa tujifunze mambo kadhaa mahali hapa. Elisha anasema najua, nyamazeni. Jambo la kwanza ni kwamba chunga ni watu gani unawapatia masikio yako. Chunga ni watu wa namna gani ambao umefungua masikio yako kuwasikiliza. Sio kila anayekwambia jambo unapaswa umsikilize. Wengine unawaambia nyamazeni, ninajua, kwa sababu wakiendelea kuongea watavunja moyo wako. Ukiendelea kuwasikiliza utaishia Yeriko, ukiendelea kuwasikiliza utaishia Gilgali. Lakini kwa sababu Elisha aliziba masikio, hakuwasikiliza tena, aliwaambia nyamazeni, ndiyo maana hakuishia Gilgali, wala hakuishia Betheli, wala hakuishia Yeriko, bali alivuka mto mpaka Yordani, huko ambako alipokea ile ahadi yake, huko ambako alijibiwa maombi ambayo alikuwa anamwomba Bwana wake kwa muda mrefu. Mpenzi wangu msikilizaji, ili ufike pale unaelekea, unapaswa ujifunze kuziba masikio kwa baadhi ya watu wakatishao tamaa, wakwambiao hauwezi, wanasema umechelewa, haiwezekani, ni jioni, ni majira ya jua kupunga, imeenda sana, umri umeenda, hauwezekani tena, huwezi kuolewa tena, huwezi kujenga tena, huwezi tena kununua, huwezi, huwezi, huwezi. Kaa mbali nao, waambie najua nimezeeka, najua umri umeenda, sijaolewa, najua, nyamazeni, sinisumbue, sinitaabishe. Okay, jambo la pili anasema watu watakaokatisha tamaa ni watu unaowaamini. Ambaye umwamini huwezi kuyaweka rohoni au moyoni maneno yake, huwezi kuyatendea kazi maneno ya mtu ambaye humwamini, bali yule unayemwamini, unayemtegemea ndiye anayeweza akakukatisha tamaa. Hivyo kuwa makini na watu ambao unawategemea, ambao mnategemeana, wanaokuzunguka, ambao mnaheshimiana. Kuwa makini nao. Ni wana wa manabii ndio waliomwambia Elisha haiwezekani, acha kubembeleza, acha kung'ang'ania, mwache aondoke. Akasema ninajua, nyamazeni. Kauli ni moja, waambie ninajua, nyamazeni. Ana mtu mwingine, ninajua, nyamazeni. Anakuchiti, mwambie ninajua, nyamazeni. Hii kazi ni ngumu, utashindwa, mwambie najua, nyamazeni. Riantarabayakata, ninajua, fungeni midomo yenu, nyamazeni. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuwajibu wale ambao ni watesi wako, ambao wanakatiza tamaa, ambao ni wadhaifu. Hao wanaweza kuwajibu namna hiyo. Lakini jambo la tatu ni kwamba usionyeshe kushitushwa na taarifa mbaya mbele ya watu, hata kama ulikuwa huzijui. Hata kama jambo ulikuwa ulijui, ila ni baya mbele ya watu, usionyeshe kushitushwa, usionyeshe kukata tamaa, usiwape nafasi. Gangamara, komaa, mwambie ninajua, nyamazeni. Hata kama hujui, mwambie ninajua, nyamaza. Hata kama hujui, ile unakuwa mbele ya watu, unapewa taarifa mbaya kwa lile jambo ulikuwa unalifanya, unaanza kutetemeka, kukata tamaa, kuishiwa nguvu. Hapo umeshamalizwa, hapo umeisha. Lakini wanaojua wanakoelekea, wanaojua kwamba zipo sauti ambazo zitakuja kutukatisha tamaa, wanasema ninajua, nyamazeni. Hata kama hawajui, wanasema najua, nyamazeni. Anajua kwamba hii namna hii inataka ivunje ndoa yangu, inataka ivunje mahusiano yetu, imekuja kwa namna hii, ndiyo ni ya ukweli, lakini ili adui nimfunge mdomo, siku nyingine asije kwangu kuniambia, nasema najua, nyamaza. Hiyo itakusaidia. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini jambo jingine ni kwamba usiishie njiani. Usikubali kuishia njiani kisa maneno ya watu. Watu wana maneno, maneno yana watu. Maneno hayana mbwa, hayana ng'ombe au kuku. No, maneno yana watu. Watu hawana kawaida ya kwamba uwachagulie maneno ya kukwambia. Watu watakuchagulia maneno ya kukwambia kulingana na jinsi ulivyo, maono ulionayo na majira ambayo unapitia. Jambo moja la msingi na la muhimu sana, ili usonge mbele, ili ufike kwenye ahadi ile ambayo umeahidiwa, waambie ninajua, nyamazeni. Ninajua, nyamazeni. Unafunga midomo yao kwa plasta, hawaendelei tena. Lakini ile unashangaa, hey, hivyo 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 hivyo, ha, ha, kweli, he, ha, wewe kweli. Hapo sasa unawapa nafasi. Basi jambo la mwisho ni kwamba usikubali kuharibu mahusiano yako na watu kisa maneno ya watu. Elisha hakukubali kuharibu mahusiano na Eliya kisa maneno ya hawa manabii. Elisha alisikiliza maneno yao, lakini bado aliendelea kuambatana na Eliya. Elisha alisikiliza maneno ya watu wa Gilgali, watu wa Betheli, watu wa Yeriko, Yordani, lakini bado hakuacha kuambatana na baba yake wa kiroho na mlezi wake. Alisikia maneno mengi wanamsema, anakuacha na kusaliti, lakini bado aliendelea kuambatana na baba yake. Mpenzi wangu msikilizaji, vile unasikia maneno kwa marafiki zako, unasikia maneno kwa watu wengine, kwa habari ya mpenzi wako, kwa habari ya mmeo, kwa habari ya mkeo, kwa habari ya kazi ulionayo, kwa habari ya cheo, wafanyakazi wenzako, mahali ulipo, kwenye ukoo wako, vile unasikia, unaambiwa, waambie ninajua, nyamazeni. Baada ya hapo, tafuta taarifa za ukweli juu ya jambo hilo, itakusaidia. Mkate wetu wa leo unasema ninajua, nyamazeni. Kauli hiyo ilimsaidia Elisha kufika kwenye ahadi yake aliyokuwa ameahidiwa. Basi Mungu na akubariki, na huu ndio mkate wetu wa siku ya leo, kwamba ninajua, nyamazeni. Hiyo inafunga kauli za wale ambao ni watesi wako, ambao hutakii mazuri kwenye maisha yako, inawazuia wasiendelee tena. Na Elisha alipowaambia mara moja, najua, nyamazeni, hawakuendelea tena. Walioendelea ni watu wa sehemu zingine tena, lakini wale walifungwa midomo. Ninajua, nyamazeni. Kama umeusikiliza mkate huu, naomba niandikie neno najua, nyamaza. Niandikie tu hivi, nasema ninajua, nyamaza. Hiyo ndio kauli, najua, nyamaza. Na ikiwezekana weka kwenye status, andika ninajua, nyamazeni. Ninajua, nyamazeni. Ubarikiwe na Bwana. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani. Karibu usikilize mkate huu.